Naam, barabara kabisa. Huu ni wasaa mwingine tena tunakutana kupitia Talent Online TV, lakini pia Talent Sport. Asante kwa wewe ambaye tayari usha subscribe kwenye chaneli yetu, lakini kama ndo mara ya kwanza huenda kwa unapata nafasi ya kupitia chaneli yetu hii hapa, tunakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia kutana na notification itakusaidia kupata taarifa zetu zote na kuwa mwanafamilia wetu, yani hutapitwa na habari zozote zile zio za kimichezo, lakini hali kadhalika kwa zile ambazo ni za mastaa zinazotrend kupitia social media mbalimbali. Basi sisi Talent Online TV tunahakikisha kwamba masaa 24 siku 7 za wiki haukosi chochote kitu kutoka kwetu. Basi kama ilivyokuwa ada au kawaida yetu kukusogezea habari za michezo mbalimbali zinazojiri kunako viwanja vya michezo vya kitaifa hali kadhalika vya kimataifa. Basi huu ni wasaa mwingine tena tunakutana kupitia meza ama dawati la michezo la Talent Sport ya Talent Online TV kufahamishana kile ambacho tunacho siku hii ya leo. Na moja kwa moja tunapoanzia pale Jangwani tunaambiwa TUISILA Kisinda saini Yanga miaka 2, GSM watoa mamilioni. Habari hii kwa undani zaidi inasema kwamba kiungo wa kimataifa wa DR Congo na klabu ya AS Vita Club TUISILA Kisinda mwenye umri wa miaka 20 amethibitisha kumalizana na klabu ya Yanga kwa mkataba wa miaka 2, na kinachosubiriwa kwa sasa ni mkurugenzi wa uwekezaji wa GSM Engineer Hersi Saidi kwenda DR Congo kumsainisha mkataba huo na kumpa fedha za usajili. Na hizi ni taarifa ambazo pia zilianza kutrend sana ama kupata kwenye vichwa vya habari mbalimbali, magazeti viliweza kutrend sana kuhusiana na TUISILA Kisinda kwamba ataenda Simba, Yanga, lakini hali kadhalika ilisadikika kwamba alikuwa hajamaliza mkataba vizuri na timu yake ile ya kule Vita, lakini mwisho wa siku ni kwamba tayari ye mwenyewe amethibitisha ashamalizana na Yanga, na unaambiwa kilichobaki tu ni Engineer Hersi Said ambaye ni mkurugenzi na wawekezaji wa GSM, ambao GSM tunafahamu kwamba ndiyo wadhamini wakuu lakini wakubwa wa pale Jangwani, nikimaanisha Dar es Salaam Young Africans, na tunaambiwa anaelekea kule DR Congo kuhakikisha kwamba TUISILA Kisinda anarudi kuendeleza makali yake pale kwenye ligi ya Tanzania Premier League, na hivyo tusubirie mengi. Lengo letu sisi ni kukuhabarisha tu kitu ambacho chochote kinahusiana na michezo, lakini pia habari za michezo za kitaifa, hali kadhalika za kimataifa, story zinazotrend za mastaa mbalimbali, makala. Hakikisha kwamba una subscribe kwenye channel yetu, lakini pia unakutana na notification hii itakufanya uwe karibu na sisi kabisa. Nasemaga unaweza ukawa na mwanafamilia wetu. Basi niseme sina la ziada, nikutakia utazamaji wa vipindi vyetu vingine, lakini pia nikushukuru kwa kuniazima macho na masikio kwa takriban dakika chache hizi kufahamu ni kitu gani ambacho nimekuandalia moja kwa moja. Kumbuka hii ni Talent Online TV, lakini pia Talent Sport masaa 24 siku 7 za wiki. Instagram kule ni jina moja tu ambalo linaenda kwa ni Talent Online TV kwa habari za michezo, makala, stori za mastaa hapa hapa Talent Online TV. Asante, nikutakie pia utazamaji wa vipindi vyetu vingine na niseme asante na kwaheri.